Unaondokaje hivyo?
Mke wangu, tatizo muda unisubiri mimi. Nachelewa.
Ni lazima tuombe kwanza. Huko unakwenda unakutana na wenzako ambao wenye elimu sawa na wewe na ambao wanamuomba Mungu kama unavyomuomba wewe. Na kuomba, tuombe.
Sawa mke wangu, nashukuru umelijua hilo, lakini nilikuwa na wahi tu.
Usijali, lazima tuombe kwanza. Mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu hakuna muda wala hamna chochote. Na kuomba tuombe mume wangu. Mungu Baba, asante kwa neema yako leo hii asubuhi. Ninaomba uende kumbariki mume wangu huko anapoenda. Na kuomba umpe baraka mume wangu kwa kila nyayo anayonyanyua kutoka hapa nyumbani na kuelekea huko anakoenda. Naomba umfanye awe na baraka, umfanye mwenye nuru na kuonekana katika wengi ambao anaenda kukutana nao leo hii. Mwenyezi Mungu, nakuomba umbariki mume wangu apate kazi huko anapoenda. Naomba umbariki mume wangu kila atakaloliongea na kila atakalolifanya lionekane jema na lionekane zuri katika wengi. Naomba na kuamini. Amen.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrisho cha Mlima Dimoso.
Ni yako kweli?
Ni mimi.
Okay. Kwa bahati mbaya, watu wote tuliokuwa tunawahitaji wamekamilika. Sijui nakusaidiaje hapa.
Dada samahani, naomba unisaidie kwa sababu nahitaji sana hii kazi.
Nimekuambia ukweli ili nisikupotezee muda wako. Sina namna yoyote ya kukusaidia.
Dada, tafadhali naomba unisaidie. Ikiwezekana hata mshahara wangu wa kwanza tugawane. Ndiyo bosi. Wewe utachukua nusu na mimi nitachukua nusu. Sipaswi kukuelezea matatizo yangu, lakini nina uhitaji sana wa kazi dada. Nakuomba nisaidie.
Nafahamu kila mtu ana matatizo yake, lakini kama nilivyokuambia, siwezi kukusaidia.
Dada, mimi nakuomba ikiwezekana basi hata mshahara wote wa mwezi wa kwanza chukua wewe, mimi nipate kazi tu kanisaidie. Dada, nakuomba sana dadangu, nakuomba sana, mpaka nakuja hapa kuomba kazi, nina matatizo. Nisaidie dadangu, nione kama mdogo wako ili nipate riziki na mimi.
Kijana, unanipotezea muda.
Unajua bosi.
Mwenzetu, mpaka saizi huko chooni hapajafanyiwa usafi. Yaani pachafu kama nini?
Msichana, usiuponze tena, nakwambia usiuponze na usiuchokonoe. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wewe huu mwewe ndo HR kusimamia wenzio, nani kadeki, nani hajadeki, nani kafagia, nani hajafagia.
Yaani humu ndani tunajua wote zamu yao za kufanya usafi wanawaigi kufanya. Ni wewe tu.
Kwa hiyo sasa niamke saa 11 kama nawahi namba shuleni kwa ajili ya kusafishia wewe. Hujabanwa mama, ukibanwa utaenda mwenyewe.
Ah bwana, tushakuzoea una mdomo.
Usinisumbue. Mama mwenzangu, usishikamoo.
Mama shikamoo.
Maraba. Huyo bwana Mrisho yupo?
Huyu bwana Mrisho hayupo. Mimi nimepishana naye hapa saa 11 alfajiri tena kaunyuka, hayupo. Ila hicho kibiriti ngoma chake kipo ndani humo kimetulia.
Ina maana yupo ndani, sauti yangu haisikii au? Au jeuri zake tu?
Je, uli?
Mama, nahisi bado watakuwa wamelala. Si unaona saizi ni bado asubuhi.
Amelala? Anawezaje kupata usingizi? Halikuwa mimi namdai.
Mama, mimi ndo nipo kwenye kushangaa hapo hapo unaposhangaa wewe. Hivi mtu unadaiwa kodi tena kwenye nyumba ya watu unapata usingizi mix ya kukoroga. Mimi wapangaji hawa mimi.
Wewe tena si kitu. Kushadadia matatizo ya wenzako.
Wewe wenzangu unawajua msichana? Unawajua? Wewe ndo kama jina lako Pendo na mapendo yako na umama huruma wako uko huko, sio kwenye nyumba za watu. Bibi wa watu kajenga nyumba yake apate hela zake mjini atanue. Kwa nini mwache kumpa kodi zake? Huyo tena kibiriti ngoma.
Nilizani kusoma pekee ndio kilele cha mafanikio. Kumbe kupata kazi ni safari nyingine katika maisha. Kila ninakoenda ni maumivu tu. Moyo wangu na matumaini, nikiamini kuna wakati nitafanikiwa. Lakini muda unazidi kwenda, pia majukumu yanaongezeka. Ee Mungu nisaidie, nipo katika kiza kinene. Sijui kesho yangu, ingawa naamini katika ukuu wako. Kama uliniumba na kunileta katika hii dunia, basi kuna sababu ya mimi kuwa hapa.
Kodi yangu mshaikamilisha?
Samahani mama, akija mume wangu nitamwambia aje nyumbani kwako muongee.
He? Mazungumzo tena? Ai, mboneni aibu basi acheni.
Mtu kaja hapa amefuata hela zake, kodi yake. Wewe unataka kumpa maneno ya nini? Kumpofua masikio mama wa watu jamani, bado mbichi huyu. Mpeni hela yake naye akaenjoy, akasasambue huko, akatunze. Ikiwezekana apande na juu ya meza. Kwa nini mbona hivyo? Ah, amuachi. Lipeni kodi ya watu.
He! Yaani ngoma sio yako unaivalia kibwaya.
Niache na maisha yangu. Tena wafanye kushukuru wao wamemkuta mama Mgaza huyu kapoa. Mama Mgaza ana baya mjini, mama wa watu huyu ana huruma huruma. Wangenikuta mama wa nyumba si kitu, wasingekaa. Mimi siwezi kukaa na wapangaji wa sampuli kama hii. Hawa walipe. Mbona sisi tunalipa? Sisi wakina nani na yeye nani? Walipe kodi ya watu. Habari ya mjini kulipa. Unakaje kaje bure? Mwanamke hata aibu hauna. Ai, walipe babu.
Sikiza ngwambie. Sipendi ujinga kwenye nyumba yangu. Sawa? Yaani kama imewashinda, bora mrudi kijijini mkalime. Mjini ni akili, sio kuja kushangaa magorofa. Sawa?
Sijali watalipa, mimi nitakupambania mpaka watakupa hela yako. Wala usijali. Mulipege. Hata aibu hamuoni. Kila siku vikate vya jelo ambavyo vinapita vikapu havina mayai wala blue band, bado na kodi kulipa amlipi. Yaani hamjui kula vizuri, kuvaa vizuri, wala kodi kulipa hamuwezi. Ai, hamuachi. Mlipe kodi. Siwapendi.
Ila si kitu. Unajua huna roho mbaya wewe, huna hata roho ya huruma. Sijui upoje.
Wewe mwenye roho ya upendo umepata nini mpaka sasa hivi? Bibi, shika na ya kushike. Kama wewe upendo, mimi si kitu, yani sina chochote, sina huruma, sina roho nzuri, sina ndugu, sina familia. Wewe na upendo wako umekusaidia nini? Baki na upendo wako, usinichanganye. Umesikia mtoto? Umenielewa vizuri? Hebu niache mimi. Mtoto usinifuatilie wewe, mimi wewe, yani wewe. Na leo mimi nikikupabia mimi wewe, wewe utaona na mawigi yako. Wewe.
Ee Mwenyezi Mungu, inawezekana tumechafukwa na dhambi, inawezekana hatuna thamani tena kwako Baba. Naomba umsimamie mume wangu huko anapoenda. Naomba ututetee Mwenyezi Mungu kwa hiki tunachopitia sasa hivi mimi na mume wangu. Mungu Baba.
Hivyo Stella, mimi ninavyokuita unisikia au? Mama, tume. We Stella wewe. Stella. Stella unajizeesha wewe. Stella kujifanyia unamuombaomba Mungu, unajichubua chubua magoti hapo Stella, wewe utazeeka kabla umri wako. Sasa kwenda usipige vitumbua basi. Haya, unaogopa moto basi hata kudanga unashindwa. Tena mtoto mzuri mrembo kama hivyo wewe unashindwa kwenda kudanga wewe. Sasa hapo ukiomba huyo Mungu akupe na kodi ukamlipe mama mwenye nyumba. Sasa unapiga piga magoti hapo hela kodi huna. Mungu sasa hivi yuko busy, asikii chochote, jipendo nyenye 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 nyenye, hakuna anayekusikia. Upo Stella? We Stella. Stella analetea michezo. Stella, hiyo michezo hiyo. Mimi naongea na wewe unajifanya wewe chizi, unajifanya unajua sana, unajifanya wewe taila. Sasa mimi mwenzako taila kabla yako wewe. Stella, usiniletee michezo. Naomba hela ya ulinzi. Watu wa ulinzi wako nje wako wanasubiri hela yao. Maana mimi nakuita kumbe uko nyenye nyenye nyenye, unampigia kelele Mungu sasa hivi kapumzika. Naomba hela ya ulinzi. Stella, hiyo michezo hiyo unanichezea. Sasa kama wewe chizi, mimi mwenyewe chizi afu taila vile, sasa ngoja nikuonyeshe utaila na uchizi. Stella, si hata ukadange. Mbona mtoto mzuri mashallah, rangi ya mtume, shepu unayo yapo, ushinda kwenda kudanga, unakaa unapiga piga magoti kwa Mungu apata kusikia. Sasa mimi ndo nasema na chenchi hamna. Ukome na Mungu wako. Nifanye mama mchungaji utakuwa wewe, ndio ushachukua 10,000, utajua mwenyewe.
Hivi Pendo, Sikitu ana shida gani na mimi? Mbona anapenda sana kuingilia maisha yangu? Yaani anapenda kunitawala.
Ndugu yangu, toka lini ushaonaga mtu anaitwa Sikitu akawa na akili timamu? Majina yanaendana na tabia ndugu yangu. Hilo sijui unalitambua.
Hey! Hapo iko kikao, hiyo kamati ivunjwe. Nyinyi mnanisema, mnaniteta tena haswa wewe. Nimekusikia tokea mbali. Nimekukaa mdomoni mtoto watu, nimekufanya nini? Eh? Wewe mimi mbona usivunjeni sikutoki mdomoni, wewe kila saa kunisema. Una shida gani na mimi wewe?
Wewe dada una shida. Usema una nini? Punguzaga mdomo, mtoto una mdomo kama chuchungi.
Pendo unaochokoza. Pendo unanitafuta mtoto wewe. Pendo nitakutukana, nitakuchamba, nitakutukana mpaka makaburi ya kwenu, waliokuleta, waliokushusha, Pendo.
Punguza mdomo. Eti unasema una kipi cha kusemwa wewe?
Eti Sikitu nani? Sikitu nani? Wewe una nini hapo? Umeolewa? Eh? Una bwana wewe? Eti una nini wewe? Tena mtoto usitake kunichokona, nitakupa matusi. Yaani mimi kwenye masuala ya matusi dictionary ndo nipo katikati, bado banzi mwingine sijaumaliza. Sasa usitake nikakumalizia wewe. Unatongozwa kwanza dada.
Dada, una mdomo mrefu kama chuchungi. Huyo bwana kama mimi ningekuwa naye na wewe ungekuwa naye. Sijui unanielewa? Kama bwana mimi nimemkosa, wewe huwezi mpata bwana kwa sababu una mdomo mrefu sana.
Sikitu. Hem, jiheshimu basi mtu anapojaribu kukuheshimu.
Binti mlokole unayaingilia?
Naomba hela yangu niondoke.
Hela ipi? Hela gani? Maana mimi nikumbushe na matatizo ya kusahau mimi muda mwingine sielewi. Ah, sasa Stella, kama ndo ile hela, mimi siku ile nakuita Stella, Stella unajifanya baba jioni ya leo nishushie kodi, mimi nakuongelesha na uelewi. Nilichofanya mimi nimechukua ile hela, nimekulipia wewe 5,000 na mimi nimejilipia 5,000, basi hela imeisha, mchezo umeisha. Kuna kudaiana nini tena kwa ndugu wangu?
Ehe. Kumbe kudunda kwa maharage.
Naomba Mungu asimame na mimi katika kipindi hiki, kwa sababu najiona kabisa naenda kufeli.
Kwani wao wanasemaje baada ya kuona CV yako?
Nimeambiwa nitapigiwa simu. Kama unavyojua, hiyo kauli mara nyingi inavunja sana moyo.
Mume wangu, usikate tamaa. Kama nafasi yako ipo itakuwepo tu.
Mke wangu, unajua tuko watu wengi sana, wote tunagombania nafasi moja na wote tunamuomba Mungu huyo huyo mmoja. Unafikiri ni nani ataanza kusaidiwa kati yetu? Maisha yanahitaji pesa na pesa ndio kila kitu. Kila ninapoenda kuomba kazi nakosa. Kila wakati mimi nimekuwa mtu wa kukosa tu. Huwa najiuliza sana, nimemkosea nini Mungu? Au ni kitu gani ambacho nimefanya kinafanya mimi niadhibiwe namna hii? Mke wangu, natamani uwe miongoni mwa wanawake bora kama inavyopaswa kuwa. Natamani upendeze, usuke vizuri, ule vizuri, lakini nashindwa kutimiza yote kwa sababu ya kipato nilichokuwa nacho.
Mume wangu, tusiache kumuomba Mungu. Wakati sahihi utakuja tu kwa wakati wake. Usijipe msongo wa mawazo sana, na sitoacha kukuombea pia.
Usijali mamangu, unajua mimi ni wajibu wangu kuhakikisha wewe unapata furaha na amani. Sipendi nikuone wewe ukipata shida mama yangu. Na hilo ni jukumu langu. Haina shida mama, mimi nitakutumia hiyo hela ya mbolea. Hilo ni jambo dogo sana kwangu mimi mama. Jambo ambalo mimi na wewe niliweza kukuahidi, itabidi nilitimize wiki hii. Usijali mama yangu. Unajua nini Mrisho? Hakuna kitu kizuri kama kuhakikisha furaha ya familia yako. Mimi na mama yangu tumetengeneza bondi fulani vya urafiki. Muda mwingi, vitu vingi ambavyo labda ninavyokutana navyo ni mara nyingi huwa ananiambia mimi. Mimi ndio mtu wake wa karibu. Kiukweli nisikufiche Mrisho, mimi nampenda sana mama yangu. Ni mtu ambaye ninahakikisha kila siku anapata furaha kwangu mimi.
Unajua brother, ni jambo jema sana, lakini endapo ukapata wazazi ambao wanajielewa.
Una maana gani unaposema ukipata wazazi wanaojielewa?
Kuna wazazi wengine pasua kichwa sana kaka.
Unakufuru sasa hapo Mrisho. Mimi najua kitu kimoja, mzazi huwa hakosei. Cha kwanza, mzazi afanye nini? Hakosei. Yeye ndiye atahakikisha wewe aidha akupe baraka ufanikiwe au akupe laana. Sasa kama unampenda mzazi wako, yeye lazima atahakikisha na kuombea kwa Mungu na unafanikiwa kwa namna moja ama nyingine.
Bro, mshukuru Mwenyezi Mungu wazazi wako wanakusikiliza, mnakaa mna discuss mambo yanaenda. Lakini kuna wazazi wengine, mzazi anakupigia simu kakamatwa na polisi, unahangaika kutafuta hela mpaka unakopa ili ukamtoe kwenye matatizo. Kumbe amekaa na walevi wenzie, wanakupigia simu apate hela zako ili wanywe pombe.
Unataka uniambie kwamba ndio yamekukuta wewe au?
Unajua ni kitu kibaya sana kutoa siri za ndani, lakini kuna wakati mwingine hamna namna. Bro, unapitia mengi makubwa, yani bi mkubwa wangu mimi amechange sana. Wakati mwingine unahisi sasa, mbona kama kuna akili za kitoto au mbona kama kuna utoto fulani unaendelea hapa, kwa sababu inafika mahali anachukua mikopo alafu mimi ndo nahangaika kulipa. Nimemnunulia TV, friji, nimenunua vitu kibao, nikampa mtaji, lakini vitu vyote vimechukuliwa ndani, mtaji kaua, anachokifanya kieleweki. Kibaya zaidi sasa, hiyo mikopo anachukua anaenda kuenjoy na vitoto vidogo.
Lakini wewe kwa namna unavyoona hiyo mikopo anayochukua yeye anafanyia biashara nyingine au ni anatumia kwa matumizi yake binafsi?
Kaka, mimi ni mtoto wa kiume. Kama mama yangu angekuwa anafanya biashara yoyote, mimi nisingeshindwa kutoa, ningefight kwa sababu najua ni maendeleo. Lakini mimi naweka hela, napambana kadri niwezavyo, lakini anatumia hela yani kwenye vitu ambavyo vieleweki. Kwa hiyo najikuta mimi kila siku hela ninayopata nalipa kwenye mikopo, nalipa kwenye yani natoa madeni, nalipa madeni ambayo hayamsaidii chochote. Hana biashara yoyote ambayo tuseme atapata 200 300 kwa ajili ya maisha yake.
Unapitia wakati mgumu. Na sisi wanaume tumeumbiwa kupitia wakati mgumu, lakini wako wewe ni mgumu zaidi. Kikubwa inabidi utambue tu wewe kama mwanaume, wazazi wetu kuna muda, kadri muda unavyozidi kwenda, wao nao pia wanatoka kwenye utu uzima wanaenda kwenye utoto. Kwa hiyo usimchukulie vibaya mzazi wako. Rudi, jitafakari, jua ni namna gani unaweza ukamsaidia aweze kutokana na hiyo hali.
Brother, unajua si kwetu kuna wakubwa, kuna bibi zangu, kuna watu wengi tu, wajomba zangu. Nimejaribu kukaa nao na kueleza situation nzima, lakini imeshindikana. Lakini mwisho wa siku mimi ndo mtoto na yule ni mama yangu. Kwa hiyo msalaba wake ni mimi, maisha yake yote yanabebwa na mimi. Kwa hiyo sina jinsi, labda nisubiri wakati wa Mungu ndio naweza kuleta mabadiliko.
Yaani kiukweli inaniuma hata mwenyewe. Yaani najaribu kupata picha mama yako amekuwa ni mtu yule kuweza kubeba vijana mjini wanasema vibenteni.
Bro, tuishie hapo.
Mrisho, handsome boy. Yaani Mrisho wewe yani kwanza una mwili fulani hivi wa mahaba. Mimi mwenzako nikikuonaga Mrisho, naloaga tu bila hata kunyeshewa yani. Ninaishiwa pawa kabisa yani. Sema tu ndo nitafanyeje, lakini Mrisho wewe mzuri.
Lakini sijua kuwa mimi nimeoa kwa sababu sitaki Kutengeneza furaha kwa nafsi moja huku nyingine inateseka.
Mimi naelewa kama umeoa Mrisho, lakini nikwambie kitu kimoja Mrisho. Unajua wewe unajichelewesha sana kwenye maisha. Utapambana, utahangaika, utaenda huko, utaenda kule, hutafanikiwa. Kwa sababu umeoa mwanamke ambaye sio nyota yako. Hivi leo unalitambua vizuri?
Wewe umejuaje?
Mkeo ana nyota ya mvua na wewe una nyota ya moto. Sasa unafikiri kuna nini hapo? Wewe unawaka, mwenyewe anakuzima. Yaani hadhi yako, uensamboi wako, nyota yako inabidi uwe na watu kama sisi ambao tuna nyota ya upepo. Na kazi ya upepo unaijua mwenyewe, moto ukiwaka upepo unachochea endelee kuwaka, nyota inazidi kung'aa. Unajichelewesha Mrisho kwenye mafanikio.
Kwa maanisha mke wangu ana nyota ya mvua.
Aswa, na hilo ndo lililopo. Hakuna cha kujificha ficha tena, ukweli ndio huo, mkeo na nyota ya mvua.
Nampenda sana mke wangu, kwa hiyo namheshimu.
Karibu kwangu Mrisho. Mimi na nyota zinaendana. Tena sasa ukitaka kuelewa hichi ninachokisema, usiende kuomba kazi.
Ndio.
Sasa ukipata hiyo kazi, yani njoo nyumbani kwangu au kokote utakaponiona, nifanye chochote kile unachoweza kama utapata hiyo kazi. Hilo nenda kalifikirie mara mbili mbili.
Amejuaje kama nimetoka kuomba kazi? Ina maana ameambiwa na mke wangu? Hapana. Ama kweli mtaa una mambo.
Ah, mrembo.
Wewe. Wewe vipi wewe? Wewe una adabu kweli wewe? Unajua mimi sio kama malaya wako uliowazoea zoea. Mimi mwanamke wako. Eh? Tuna chochote kinachoendelea kati yetu mimi na wewe mpaka uje unishike hivi? Wewe uko sawa sawa kweli wewe?
Sikiza. Njoo kwenye ufalme wangu uweze kuenjoy mama.
Wewe kwa ufalme gani ulionao wewe Tekero? Eh? Mbona nikikuangalia huna hata milioni 40. Hicho kiduka chako hata milioni 2 ya kijana nili hapo. Alafu unataka njoo kwenye maisha mazuri. Tekero tuheshimiane. Utanipa nini wewe Tekero?
Sikitu, usinidharau. Sina kimoja, ninavyo kama saba vitu kama vile. Unaonaje wewe ukaja ukawa malkia kwenye hivyo vitu?
Tekelo, wewe huna hela ya kunipa mimi.
Si umeshanielewa vizuri? Alafu mimi sio wambea maji mara moja yale maharage. Sio wa hivyo. Umenielewa vizuri? Alafu ulipompata Pendo, usizani kwamba na mimi ndo utanipata hivyo hivyo. Yule bogas hana akili na hajielewi, ndio maana amekuwa na mwanaume kama wewe. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Pendo ameingiliana vipi? Tuko mimi na wewe ndio tunaozungumza. Pendo ameingiliana vipi kwenye maongezi yetu? Ha, basi wachane na hayo.
Wewe si unanidai 30,000? Nilikuwa nakuja kukupa hela yako, sasa ndo tumekatana.
Sasa
Yaani unidai sikudai.
Sikitu.
Unanielewa vizuri?
Sikitu. Mimi masuala ya hela na kushikana vinaingiliana vipi?
Wewe? Sasa kudaiana kwa mtu mimi na wewe linaingiliana vipi?
Sasa
sikiliza. Tena usiendelee kunifuatia, nitakujazia nzi hapa, unanijua. Kelele yangu hiyo.
Nenda mama.
Tena ukiendelea, mimi si mdawati jinsia kwa wanawake.
Sasa huko tunafikia wapi? Sikitu. Sikitu. Lakini 30,000 ujue.
Hebu niache kwenda zako.
Sikitu biashara hii. Haya.
Nilikuwa nakufuata nyumbani, ila kwa kuwa tumekutana hapa, naomba tuyamalize hapa hapa. Pendo, nenda kamwambie Mchaga mwenzio aachane na mimi. Mimi sio mrahisi rahisi kama anavyonifikiria au kama mnavyonifikiria. Mimi sio malaya, mimi sio hadhi yake, mimi sio wa saizi yake. Akome kabisa, tena siendelee kabisa kunifuatilia.
Kwani haya maneno yote yametokea wapi?
Okay. Vizuri. Yule Mchaga mwenzio, mpumbavu mwenzio, kama wewe amekuchoka, Au alishakuacha sasa hivi anakuchukulia kama dada yake, mtajua wenyewe. Ila mfunze, sio kila mwanamke wa kumchezea chezea, asije akarudia tena kunishika mimi makalio yangu ambayo nayathamini na hayana hadhi ya kuwa na yeye. Mwambie akome kabisa.
Umsemaje?
Kama ulivyonisikia. Akome kunishika mwili wangu, asinishike makalio yangu. Mimi sio hadhi yake. Nikimwangalia hata milioni 40 hana yule. Ana nini? Hajui kuvaa, hajui kutembea, hana hela, hajui kula vizuri. Mimi wa nini? Hivi mimi ukiniangalia mimi wa kuwa na yeye? Sasa msichana, mkomeshe mwanaume wako, mkomeshe bwana wako, akiniingilia tena. Mama, sasa safari ngoma dawati jinsia. Sitaki mchezo na mwili wangu na mtu mpumbavu. Upo?
Umekuja kunifikishia taarifa au umekuja kunichamba?
Nakwambia hivi, narudia tena kwa mara ya pili. Akirudia naenda dawati kumshtaki. Na dawati unajua kazi yake. Tena nisikilize. Mimi si kitu, ni VVIP, very very important person. Stupid.
Hujalala mpaka sasa hivi?
Usijali, niko na tafakari, na najua kabisa tafakari tulivu zinapatikana nyakati kama hizi. Kwa hiyo kuna mambo yangu nayaweka sawa.
Unajua wazi kuwa ni mume wangu, na hiyo hali unayokuwa nayo mimi sipendezwi nayo kabisa. Kama maisha magumu watu wengi wanapitia, kama hali ngumu hamna mtu asiokuwa nayo, lakini ikifika kwenye nyakati kama wewe inabidi mtu ujipumzishe.
Naelewa mama, lakini nipo hapa kwa ajili yako, ila lazima tutengeneze misingi mizuri ambayo inaweza kuwa nguzo nzuri ya maisha yetu.
Najua umechoka, umezunguka mchana kutwa, basi nipe nafasi na mimi mume wangu nikuburudishe. Nipe nafasi yangu kama mke wako, usiwe hivyo, sawa?
Babe, leo nimeamua kukuletea zawadi, nikuletea vitu vya tofauti. Naomba tafadhali uvipokee.
Toka lini ukaniletea mimi zawadi? Au unaona umefanya upuuzi wako, unanijia na kijizawadi chako?
Upuuzi gani tena?
Umemfanya nini Sikitu?
Sikitu? Mimi nimemfanya nini Sikitu? Ameshaanza kukuletea maneno. Mimi nimemfanya nini Sikitu?
Mwanaume mpuuzi wewe, msaliti kama Yuda. Hivi unanifanya mimi mpuuzi?
Mimi Sikitu kwa namna ninavyoona mimi Sikitu. Naona kabisa yeye alikuwa ananitaka mimi. Mimi namkwepa kwepa. Sasa sijajua kuna kitu kingine labda amekizungumza.
Mimi nimekuuliza swali, nijibu swali na sitaki kujitetee.
Hakuna kitu chochote kinachoendelea mimi na Sikitu. Kweli?
Hiyo zawadi mpelekee mama yako.
Asante sana mjomba. Shikamoo.
Marhaba. Karibu sana.
Asante sana mjomba.
Mvua itanyesha leo. Ni ajabu, muda mrefu sana sijapitia machoni. Hebu niambie, kumezidi nini?
Mjomba,
Naam.
naweza nikasema niko sawa kwa sababu nina afya njema, lakini mjomba, kimaendeleo siko sawa kabisa. Mjomba, kila ninachokifanya hakiendi. Kila nikijaribu kuomba kazi sehemu, baada ya muda nafukuzwa. Kibaya zaidi, nimekutana na mtu ananiambia tatizo ni nyota. Nikakumbuka maneno yako kipindi naoa, nikaona huu ni wakati sahihi wa kuja kwako tena.
Sawa, ni vizuri, na ninachokishukuru ni kwa sababu umegundua makosa yako, na kwa kuwa umegundua makosa yako, tuchukue hatua.
Mjomba, naomba unisaidie, tutafanyaje katika hili?
Mimi nilikwambia mapema tu kwamba yule mwanamke hakufai. Yule mwanamke kutokana na aina ya nyota alionayo haitakiwa aolewe na mkulima, kwa sababu maji na mimea ndio vinamea, lakini maji kwa moto hatari sana. Una nyota ya moto mwanangu, utazimwa.
Sasa mjomba, nitafanyaje wakati nishamuoa tayari?
Unaitaka fanaka, yaani mafanikio katika maisha yako unayahitaji.
Ndiyo mjomba, nahitaji mafanikio.
Basi chukua maamuzi. Wakati fulani maisha yanahitaji kufanya maamuzi magumu.
Mjomba, sio kitu rahisi namna hiyo. Ni mwanamke ambaye mimi nampenda, ndio maana niko naye. Hakuna njia nyingine ya kunisaidia mimi. Nitaanzaje kumwacha mwanamke wangu mjomba? Nisaidie mjomba wangu.
Wakati fulani watu hufa kutokana na wale wanaowapenda.
Nimewachoka. Sawa. Kama mmeshindwa, ondokeni basi, nipangishe mpangaji mpya.
Mama, naomba tuvumilie tu mpaka kesho. Kuna sehemu naenda kuchukua hela, nitaileta mwenyewe nyumbani kwako.
60,000 mnashindwa kulipa. Nimewapunguzeni mpaka miezi miwili. Niwasaidieje?
Naomba tuvumilie tu mpaka kesho.
60,000 inawashinda kweli?
Mama, nakuomba tusamehe sana. Tuchukulie kama watoto wako. Tunapitia maisha magumu.
Wakati mgumu? Kwani msije kupima nyota? Huenda nyota ikawa ndo tatizo.
Mama mwenye nyumba, nisubiri kidogo, subiria. Subiri kidogo mama mwenye nyumba. Kwema mama?
Haya, kwema za kwenu?
Nzuri, shikamoo.
Maraba. Mnaendeleaje huko?
Si wazima tu, buheri wa afya. Na sasa hivi nakwambia ninapoitunza nyumba ile naifagia balaa. Yaani nikipata hela, haki ya Mungu napaka rangi pale.
Eh?
Kweli mama mwenye nyumba.
Tunatafuta pangaji kama nyie.
Mama, unaambiwa penda unapopaka, unapoishi ndio upapende.
Kabisa kabisa mwanangu.
Sasa mamangu, maza mjengo mjini, huu mguu ulikuwa wa kwako. Ila tundo ya Mungu mengi tumekutana hapa. Mimi ujio wangu huu nataka nijue
Kitu gani?
wale wasumbufu sugu wale wa kulipa kodi wameshakulipa?
Mpaka nimewachoka. Wanilipe wapi?
We
Wanangu wanahangaika shule, sina hata hela ya kuwapa. Halikuwa nyumba ni ya kwao.
jamani,
Sasa nifanyaje jamani?
mama unapitia, wanakunyoosha.
Napitia magumu wewe. Sio kuninyoosha tu, wananyanyasa mimi. Wananisumbua mimi. Sasa niwafanye nini jamani? Kweli.
Ila mama, mimi nataka nikuahidi kitu kimoja. Mimi na wewe, yani jino kwa jino, bampa tu bampa. Yani mama, nitakupambania, watakulipa kodi yako.
Wewe. Kitu wewe. Unasema kweli?
Mimi ndo nakwambia mama, mimi ndo Sikitu. Mimi ndo Sikitu, mimi hamna kitu nashindwa. Jina zito hili. Jina ukilisikia hili limetoka kwenye miti shamba huko babuni huko. Utapata kodi yako mama. Yaani wewe ondoa shaka. Mimi nitapambana, unapata kodi yako.
Nitashukuru Sikitu, nitashukuru mimi wewe. Sijui unaelewa? Kwa sababu nimeshahangaika sana, nishaongea nao sana, lakini hawanielewi.
Pole mama.
Nyumba yangu mwenyewe initese, inyanyase. Kweli?
Sababu kule wadogo zangu umesema mambo yenyewe ndio hivyo, apeche ya Lola ndundu ya nchwa. Mimi nataka nikusaidie kidogo hapa na kijisenti changu hiki. Kidogo mama mwenye nyumba, ndio ujue mimi na wewe tuko pamoja kufa kuzikana mama. Tulia, usipige kelele. 20,000 ya. Utampa mmoja 10,000, mmoja 10,000 wapate kusoma ili huku kwenye nyumba yao mimi nawapambania. Sikia mama?
Yaani Sikitu. Wewe una akili kuanzia kwenye unyayo mpaka kichwani.
Safi kabisa.
Tunatafuta pangaji kama nyie.
Hilo limeisha. Usiongee sana mama, mimi nakupambania. Yaani wale kodi wanakupa, niamini mimi.
Sikitu.
Usijali mama mwenye nyumba wangu.
Vipi? Ile hela umeme ulimpa nani?
Mimi hela si nishampa Sikitu.
Hela umeme umempa Sikitu. Hajaweka umeme. Huyu hapana.
Asiweke kwa nini wakati mimi hela nimempa?
Hata wewe yule umjue akili zake jinsi zilivyo, anaweza kaeka umeme kweli?
Shampa Sikitu.
Upende usipende, mimi ndio mwenye nyumba wako, utake usitake, bibi imekula kwenu. Wararere, wararuru.
Mupo?
Kwani nyimbo hiyo vipi?
Tulia. Yaani wote mtapata habari. Yaani na habari kubwa hapa mtaani na mjini. Nyuma za house in town. Sikitu the boss lady ndiyo mama mjengo wa hapa, msimamizi wa hapa.
Oye, hapo acha kutuzingua. Mama Mgaza sasa hivi hapa katoka hapa. Wewe unasemaje mwenye nyumba tena? Bado tukuelewe.
Kijana, tuliza boli, uwanja mdogo huu. Tulia. Bafu mama mwenye nyumba anapokuwa anaongea kidogo nakaa kimya.
Yaani mama Mgazi hana akili timamu mpaka akakupa huu uongozi wewe.
Kwanza acha kutuzingua. Hela umeme niliokupa juzi umeweka?
Unanifokea tena Maza House. Wewe ushatoa hela ya umeme? Kwa hiyo tulia. Uwake, usiwake, madam wewe ushalipa hela umeme basi tulizana kijana. Alafu nyinyi naona hizi habari mtakuwa hamna. Washeni simu zenu. Maana kila mtu hapa katumiwa ujumbe, message. Sikitu mama mwenye nyumba namba 2, mama Mgaza mdogo.
Simu gani bwana? Vipi wewe?
Kwa elimu yake ya primary uweza ukawa akapewa huo uongozi maana anaendana nao.
Pendo, nitakuchafua. Nitakuchafua mtoto. Tena wewe ushukuru Mungu sana. Yule mchaga mwenzio Tekelo yule sio hadhi yangu. Yaani sio vitu vyangu mimi. Angekuwa vitu vyangu, ambona ningempa makusudi tu nikukomoe.
Yaani nampa
alafu nampa tena. Kukomoe tu.
Mwenye nyumba anapita eh?
Ndugu yangu, leo nimeyakanyaga, nimeharibu pakubwa, na mtu wa kuweza kunisaidia kuweza kutoka katika hicho kipengele ni wewe kaka.
Umefanya nini?
Kaka, si kitu alikuja ofisini kwangu. Mimi bwana, si kitu namuelewa kwa muda mrefu sana. Nikaona kwa nini nisimshike kalio. Yasimfikie Pendo. Kaka, yamemfikia Pendo mazima mazima.
Sasa kwa nini umshike mwanamke makalio bila idhini yake? Kwa nini ufanye hivyo?
Kaka, mfalme hajawahi kuridhika na mke mmoja. Hivi kwa namna unavyoniona mimi kweli kaka, niweze kukaa na mke wangu peke yake au mpenzi wangu peke yake?
Ni sawa, mfalme hawezi kuridhika na mke mmoja, si ndio?
Ndio.
Ndio ninavyoamini hivyo. Lakini kila kitu kina taratibu zake. Wewe ni mwanaume, yule ni mwanamke. Mwanamke anatakiwa kubembelezwa, mwanamke kudekezwa. Nenda naye taratibu, ataelewa tu, lakini sio kutumia maguvu. Unamshika makalio kaka, huoni kama unamvunjia heshima? Unamdhihaki.
Ah, mimi nimemdhihaki au nimeonyesha mapenzi kaka?
Hivi wewe leo hii ukiona mdogo wako anashikwa makalio na mtu tu hivi utajisikiaje?
Ah, hivyo vita vyake sio vya mchi. Tapigwa mbanga hapa sikwambie mtu.
Kwa hiyo kitu ambacho hupendi kufanyiwa wewe, usije ukamfanyia mtu mwingine.
Anyway, mimi nataka tujaribu kusawazisha kwangu mimi na Pendo. Wewe unanisaidiaje kuhusiana na swala la mimi na Pendo?
Nimeshukuru kwanza kwa kuniita kwa sababu na mimi nilikuwa na majanga yangu. Hapa nilipo pale nyumbani napewa notes. Natakiwa nihame. Lakini sina pesa.
Okay.
Na mambo yangu mimi bado hayaendi. Ukiangalia hivi karibuni ndo nimetoka kuomba kazi. Wakati huu acha niongee na ndugu yangu aweze kunisaidia japo 120,000 nilipe kodi ya miezi miwili, after hapo nitapambana nimrudishie pesa yake.
Kaka, na imani unakumbuka kwamba deni letu la mwisho ilibidi mimi na wewe niweze kusamehe. Unakumbuka?
Nakumbuka kaka, nakumbuka ulikuwa unanidai, nilishindwa kulipa, ukachukua simu yangu.
Ah, simu na madeni vinaingiliana vipi? Uliweza kuilipa ile hela?
Tumekatana kwenye simu.
Changamoto ni kwamba pesa yangu ilishindwa kunilipa. Iko hivi, mimi sasa hivi pesa sio kama sina ya kuweza kukupa. Ninayo. Lakini cha muhimu inatakiwa uweke kitu rehani. Uweke bondi.
Sasa ndugu yangu nitaweka nini? Simu yangu nilishakupa. Nyumbani kuna kitanda na godoro. Nitaweka nini tena kaka?
Oh, weka kitanda na godoro.
Kwa hiyo unataka mimi nichukue kitanda na godoro nikupe wewe wakati mimi mke wangu atalala chini sasa?
Sasa wewe chagua, aidha uweke kitanda na godoro rehani uweze kupata pa kuishi, au ubaki na kitanda na godoro muweze kufukuzwa mkaishi porini.
Sawa ndugu yangu, mimi naelewa. Najua unajitafuta, unapambana na Mungu amekubariki, una riziki ndugu yangu. Lakini usitumie kama fimbo ya kumnyanyasa asiyokuwa nacho. Mimi nimekuja nimeomba, mimi ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni stiri kaka, nisizalilike. Leo hii mtaa huu nikiwa nafukuzwa na mke wangu tunatoa vyombo tunaondoka, italeta picha gani kaka?
Kaka, mimi kukusaidia inawezekana sana, lakini kwa sababu ushatengeneza picha mbaya huko nyuma, kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kuweza kukuamini tena.
Kaka, unajua mtu sio nyawe, maisha yanabadilika, huwezi ukajua kesho itakuwaje. Uende sikika nyuma geuka, nikawa wa kwanza na mimi.
Naona sitaweza kukusaidia, nisamehe bure. Mlisho, sasa vipi kuhusiana na swala la Pendo? Mlisho!
Mlisho.
Unataka kufanya nini?
Mlisho, nikwambie mara ngapi mimi nakupenda. Nakupenda sana Mlisho. Kila siku nakwambia hili na unajua.
Lakini umekuwa mtu wa kunitesa tu Mlisho. Usinifanyie hivyo. Ni mara ngapi nikwambie kwamba mimi na wewe nyota zetu zinaendana? Mimi na wewe tumepangwa kuwa pamoja Mlisho.
Lakini mimi tayari niko ndani ya ndoa, alafu siwezi kuwa mwanamke wa pili. Hata dini yangu hairuhusu pia.
Okay, fine. Nimekubali hata niwe mke wa pili, ili mradi tu nisikukose. Mlisho, ukiwa na mimi utakuwa na maisha mazuri. Utapata kipato tofauti na hapo ulipo. Utaishi kitajiri kwa sababu nyota zetu zinaendana. Usinifanyie hivyo please.
Sikiliza, nimeshakwambia kuwa mimi dini yangu hairuhusu kuwa wanawake wawili. Mke wangu ni mmoja tu ndo ninayempenda. Hivi chukulia leo hii labda wewe ndio mimi nimekuoa, alafu nikuache ni wewe mwanamke mwingine. Kama mwanamke unajisikiaje?
Binadamu tumeumbiwa maumivu. Ni swala la muda tu, mtu unaumia, unasahau maisha mengine yanaendelea. Lakini usinikatili kiasi hichi Mlisho. Mimi naomba nikuulize swali moja. Utajisikiaje siku Stella akimpata yule ambaye anaendana naye nyota na akajua kabisa akiwa naye atafanikiwa? Ulishawahi kuwaza kwako itakuwaje?
Mbona ni nyota tu kila wakati, nyota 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 nyota, unanichosha akili yangu. Sijui kama unanielewa. Mimi siamini katika nyota. Mimi naamini mapenzi ya dhati ambayo yanaonekana kwa macho. Stella ndio nyota yangu, ndio maisha yangu, ndio kila kitu.
Lakini mimi nakupenda na nyota zinaendana, kwa nini hutaki kukubali hilo?
Sikia, Stella ananipenda, nampenda, ndio maana tukaoana. Siwezi kumwacha Stella ateseke, ataabike kwa ajili yako.
Mlisho.
Achana na mimi bana.
Mlisho! Mlisho!
Mama Shaun.
Mara bebe.
Safi mama. Samahani sana kwa usumbufu, ila nimekuletea kodi yako.
Kodi tena?
Ndio.
Mbona kodi mimi nishapewa?
Mama, ni nani amekuletea?
Kodi kaniletea Sikitu. Kaniambia kwamba kodi kapewa na mke wako.
Ni kweli au?
Hata mimi nilishangaa, lakini kwa sababu nitegemea ataleta mke wako au wewe mwenyewe. Lakini nikaona kaniletea Sikitu.
Sawa basi, hamna shida. Kama umekupa sio kesi, lakini mama, nashukuru sana kwa kunivumilia.
Usijali, ila mjitahidi.
Sawa mamangu, hamna shida.
Haya.
Haya, kwa heri.
Karibu. Haya, usijali.
Haya.
Haya.
Mke wangu, unajua kwenye maisha ya mimi hata nikihangaika vipi siwezi kufanikiwa, kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa bado.
Vitu gani hivyo mume wangu?
Nyota zetu haziendani.
Unasemaje?
Ndiyo mke wangu, nyota zetu mimi na wewe haziendani kabisa. Tunatakiwa kuachana ili wewe uolewe na mwanaume mwingine na mimi nipate mwanamke mwingine ambaye nyota zetu zitaendana.
Hivi unajisikia unachokisema kweli?
Mke wangu, nyota zimebeba hatima yetu. Lazima unielewe kwa sababu huo ndio ukweli, haupingiki.
Mimi leo ndo nakwamisha mambo yako. Mimi leo ndo nakufelisha. Na kama ulijua kama nyota zetu haziendani, kwa nini ulikuja nyumbani kwetu kuja kuniposa?
Kwa nini ulinioa? Na kwa nini niko hapa sasa hivi?
Mimi nimekuoa wewe kwa nia nzuri kabisa, na kuhitaji na kupenda, na nilikuwa na malengo na wewe, lakini nyota zimebeba hatima ya maisha yetu. Mimi ni hata nihangaikeje, siwezi kufanikiwa. Tutaendelea kuishi maisha ya shida, matembele, ugali dagaa, ugali chukuchuku, tutakula hivyo mpaka lini? Mke wangu, lazima wewe utajirike, uwe na maisha mazuri, na mimi nitajirike, niwe na maisha mazuri, lakini kupitia nyota zetu hizi hatuwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo unataka tuachane? Nimekuvumilia, nahangaika usiku na mchana, napiga goti kila siku na namuomba Mungu na kuombea wewe. Leo unakuja kuniletea mimi mambo yako ya ajabu ajabu kwamba eti ni nyota nyota. Ni nini yani unakuja kunizungumzia hapa sasa hivi?
Mke wangu, mimi naelewa unapiga sana magoti, unasali, unaniombea nifanikiwe, lakini nyota ndo zimebeba hatima ya maisha yetu. Nyota ndio nguzo ya maisha yetu. Kama nyota zetu haziendani, hata upige magoti vipi, Mungu hawezi kukusikiliza. Ila utakapolewa na mwanaume ambaye nyota zinaendana, utafanikiwa. Na mimi niache nipate mwanamke ambaye nyota zitaendana, nifanikiwe, mke wangu.
Kwa hiyo umepata wanawake kukudanganya, si ndio?
Mimi naomba unielewe, kwa sababu hii ni hatima ya maisha yetu. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi vibaya. Sijui kama unanielewa vizuri. Mimi nataka tufanikiwe, wewe uwe na maisha mazuri, usaidie familia yako, na mimi niwe na maisha mazuri, familia yangu isiteseke kule vijijini.
Yaani mimi nahangaika, nakaa na kuwaza wewe. Unaona unakutana na wanawake huko nje wanakudanganya, wanakurahai, unakuja kuniona mimi mpuuzi sasa hivi unakuja kuniambia habari za nyota.
Sasa mke wangu, tutafanyaje?
Mume wangu, una shida gani?
Niko sawa.
Mbona kama ulikuwa kwenye dimbwi la mawazo? Unawaza nini?
Kawaida tu. Kawaida mke wangu.
Kuwa na subra basi, kila kitu kitakuwa sawa. Toka kabisa kwenye hali uliokuwa nayo sasa hivi.
Nimejitahidi, nimekaza. Kasema Pendo kwa sababu anajaribu kuondoka, acha niishi mwenyewe, nimeshindwa. Pendo, nimemisi upendo wako. Na huna kabisa, kuna gap kubwa sana pale nyumbani. Tafadhali naomba unisamehe mama, urudi nyumbani. Pendo, nakupenda kweli, na namaanisha ninachokizungumza. Naomba nisamehe Aisha, turudi kama zamani.
Nashukuru kwa kuwa umekuja. Umejielezea sana. Mimi nimekuelewa. Mimi nilikuwa natafuta hii nafasi ya wewe kuja ukazungumza na mimi yakaisha. Mimi pia sio kwamba nilikuwa napenda tunapokaa mbali na kuwa kimya.
Asante. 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 Mungu akubariki sana. Yaani aueni sasa. Sasa najisikia hata amani. Nashukuru hata kwa kunisamehe. Umenisamehe?
Ndio, nimekusamehe.
Umenisamehe?
Ndio, lakini
Lakini nini tena Pendo bwana, usije ukasema hujanisamehe bwana.
nina ujauzito.
Nini? Una ujauzito?
Sasa unashangaa nini? Mpaka umeshtuka.
Sasa Pendo, yaani unawezaje kushika ujauzito wakati mimi na wewe hatujajua nyota zetu zikoje?
Unamaanisha nini labda?
Mimi na wewe inabidi tutoke, tukaangalie nyota zetu zikoje, ili tuangalie, je, tunaweza tukaishi vizuri pamoja mimi na wewe?
Sawa, nimekuelewa. Tutaenda kuangalia. Na je, kwa mfano ukikuta haziendani nyota zetu?
Ni kwamba utaniacha mimi huyu mtoto nilee peke yangu?
Hapana, ujauzito tutaulea wote kwa sababu mwanangu mimi namhitaji. Lakini hata wewe pia nitakuwa na wewe.
Mbona kigugumizi?
Wewe vipi? Una nini? Unapopishana na mabosi zako lazima usimame, uwasalimie, uwajulie hali. Sio unapita tu kama kiberenge kilichopoteza breki. Msichana vipi?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Bado sijamaanisha. Ila kaa ukitambua mimi sasa ndio boss lady humu ndani. Na sio boss lady tu, bosi wenu. Safari nimeanza na kuwaripia kodi. Mkicheza hana wanunua kabisa, mnaenda kulima mpunga kwa mama yangu Morogoro. Mkiona.
Unasemaje si kitu?
Hujasikia uniongeze sauti? I'm the boss lady. Boss wako. Kesho uamke unifulie.
Mimi nilishakwambia toka mwanzo kuwa achana na mikopo mama, mikopo sio mizuri. Hey, kila siku sasa wanachukua vitu ndani. Haya, sasa hivi kitanda kimechukuliwa, TV imechukuliwa. Leo tena wanachukua. Mama, tutakuwa hivyo mpaka lini sasa? Mama, jaribu kunielewa. Sawa, mimi ni mwanao, lazima nifanye vile unavyotaka. Lakini mama, kuna vitu vingine tunavitumia bila misingi yoyote. Leo hii haya ukiumwa ghafla, mimi nitatoa wapi hela kutibu? Jitahidi mamangu, achana na mikopo bwana. Hiyo ya mwisho. Mimi nikimaliza hii mama, mikopo mingine sitaki kabisa bwana. Naongea na mama.
Kwa hiyo ina maana si kitu ndo umetulipia kodi, si ndio?
Wewe nani amekueleza?
Kwa unavyoona wewe, nani mwingine anaweza akaniambia? Wakati mtu yule mdoto domo lake liko wazi wazi tu, mdoto analopoka ropoka tu. Na kwanza, kwa nini si kitu? Eh? Anawezaje? Na kwa nini atulipie kodi?
Nisikilize mke wangu, hamna ukweli wowote. Mimi siwezi kukubali Sikitu anilipie kodi. Mimi na fight, napambana kila siku, najua kabisa mke wangu. Mimi sina nguvu za kutafuta nikalipa kodi. Usijaribu kusikiliza maneno yatatuharibia. Nisikilize mimi, mimi ndo mume wako.
Mume wangu, hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda? Na sitaki kuona unanisaliti.
Mke wangu, nakupenda sana na siwezi kukusaliti kabisa. Alafu mke wangu, unajua siku nyingi sijafua nguo zako. Kwa hiyo naomba leo nikufulie tafadhali mke wangu.
Mume kwanza na kidomo chake kile. Tu tukafue wote.
Au sio?
Twende bwana, nguo ziko nje.
Acha upuuzi wewe. Mafanikio yapo mlangoni kwako, unashindwa kuyaokota.
Mjomba, siwezi kumwacha mwanamke ninayempenda. Siwezi kabisa mimi.
Hata huyo mkeo unamkosea, alitakiwa aondoke aende akaolewe na mume ambaye anaendana kinyota.
Hapana mjomba, kwa hili unanikosea. Mimi naamini kabisa hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wakati wowote wanaweza kufanikiwa. Siamini kabisa kwenye nyota zenu hizi.
Usini
Baby. Baby. Mbona unalala usiku afu unaongea mwenyewe? Pole. Siku nyingine huwa unasali, sawa? Mume wangu, Nataka uniambie ukweli. Kuna siri gani ambayo unanificha?
Wanataka tuachane. Wanasema kuwa nikiendelea kuwa na wewe sitayaonja mafanikio kabisa. Nitaendelea kuishi umaskini tu mpaka kifo changu.
Kivipi yani? Mbona sijakuelewa?
Ni kitu ambacho bado kinatesa akili yangu. Nyota zetu haziendani.
Kwa hiyo umepangaje? Unaweza kunipa talaka?
Mke wangu, unajua ni kiasi gani nakupenda. Nikiwa mbali na wewe, maisha yangu yatakuwa magumu mno. Malengo yangu ni kuendelea kuwa mke wangu milele. Labda kifo tu ndio kitutenganishe.
Kwa hiyo yale ambayo ipo sasa hivi tulikuwa nayo, kama wewe huwezi, mimi naomba tuachane.
Kwa hiyo uko tayari tuachane, si ndio?
Kitu gani ambacho hujaelewa mpaka sasa hivi?
Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Tupo wawili tu humu ndani, nanga inapaa. Tunahangaika. Tukipata watoto itakuwaje humu ndani? Na kitu usichokijua, mamangu mimi anajua kila kitu. Na aliona kabisa kwamba mimi na wewe hatutofika popote. Na kwa taarifa yako, hata tulivyokuwa tunafanya tendo la ndoa, nilikuwa nameza vidonge vya kuzuia mimba.
Come on, Stella. Unazungumza nini?
Sipendi kukuona ukihangaika. Sipendi kukuona ukiteseka.
Stella, jaribu kunitazama mimi vizuri. Jaribu kutazama maisha yetu. Stella, mbona mimi napambana sana kwa ajili yako? Mara ngapi mimi nasikia haya maneno lakini nayapuuzia. Najaribu kuweka sawa, nitulie na wewe tuishije. Kumbe mwenzangu ulikuwa kwa mimi wakati napambana at least tupate hata mtoto. Wewe ulikuwa unaharibu uzao wangu, Stella.
Kwenye akili yako unanifikiria mimi pia na familia yako. Ili hali na mimi na watu ambao wananiangalia, Mlisho.
Stella unanikosea, Stella. Mimi nakupenda wewe. Nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Napenda kuona mafanikio yako, Mlisho. Hata mimi pia napenda kujiona nafanikiwa.
Kaka, nimetoka kuangalia nyota kati yangu mimi na Pendo. Nimeona kabisa mimi na Pendo sina mwendo mrefu. Aidha nitakufa, nitafilisika, nitapotea kabisa.
Da? Mbona hizi nyota zina trendi sana sasa? Manake hapa mtaani tusipokuwa makini, hili jambo la nyota litavunja ndoa za watu wengi sana.
Yaani kaka, nimejaribu kukaa nimetafakari. Tatizo sio nyota, tatizo ule ujauzito. Kwa nini alibeba mimba? Yaani ndio kinachoniumiza mimi kichwa. Kwa nini alibeba mimba?
Oya, kipengele iko. Unajua kwa nini? Mwanamke mpaka akiamua kukushikia ujauzito, ujue anakupenda sana. Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye yuko tayari kuzaa na mwanaume asiyempenda.
Sasa ndio kwa nyota yangu mimi na yeye.
Kwa hiyo sasa utafanyaje? Utamwacha Pendo kwa ajili ya nyota, uache damu yako, au utafanyaje kwa hapo?
Lakini mtaalamu alikuja akaniambia kwamba nyota yangu mimi inaendana na nyota ya Stella.
Unasemaje?
Nyota yangu mimi inaendana na nyota ya mke wako Stella.
Kwa hiyo ina maana wewe ukimuoa Stella ndio mtafanikiwa.
Yeye ana nyota ya mvua, mimi na nyota ya ardhi. Kiasi kwamba mvua ikinyesha mimi nachipua mazao.
Brother, una akili kweli? Kumbuka mimi na wewe ni marafiki kitambo tu. Tumefanya vitu vingi kama marafiki. Na mke wangu anajua, Stella anakujua, si ndio? Leo hii eti mimi mwanamke ambaye niko kwenye mgogoro naye, nyota zetu haziendani, wewe rafiki yangu uende ukamuoe. Ni kitu ambacho kinaingia akilini kweli?
Sina maana mbaya kaka, mimi nina familia na unajua ni kiasi gani ninavyompenda mama yako. Wewe pia una familia. Tuangalie ni namna gani tunaweza tukasaidiana. Mimi napenda wewe upate mafanikio na mimi nipate mafanikio.
Lakini kumbuka pia yule ni mke wangu. Ni mwanamke ambaye mimi nilimuoa, tukaishi pamoja, pika pakua, tukashare kitanda, tukashare kila kitu. Stella mimi ananijua, mimi namjua. Hakuna kitu ambacho hatufahamiani sisi. Wewe ni rafiki yangu mzee. Mapenzi hayafi. Nyota ndio zimetutenganisha, lakini mapenzi hayafi brother. Leo hii unaweza kumuoa Stella, mimi nikaja kwako kama rafiki. Tukikutana mimi na Stella, wewe haupo, nini kitatokea? Bro, usijipoteze ufahamu.
Sasa kaka, mbona unafika mbali? Mbona unafika mbali kakangu? Tujaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukasolve haya matatizo.
Tafuta mwanamke mwingine yoyote, hoa, sio Stella.
Stella sababu ya nyota. Ni nyota kaka.
Nyota nini? Wanawake wapo kibao, nenda kule Yombo Vituka kuna wanawake pale sokoni. Haya, nenda Tandale, Morogoro, Singida huko, Arusha, Mwanza, mikoa kibao wanawake wamejaa. Tafuta mwanamke ambaye utaendana naye nyota. Bro, unang'ang'ania Stella, Stella. Sikia. Achana na Stella. Ikiwezekana force kwa huyo Pendo ambaye ana ujauzito wako. Force, mtuze mtoto wenu. Unataka kuweka bifu na mimi bro? Sehemu ambayo mimi nilikuwa napata usingizi wangu, nalala na enjoy na furahia maisha. Wewe unataka kwenda eti ukaoe, mimi nione unaongozana na Stella, mimi niumie. Unataka tuumizane moyo, si ndio? Utakuja kunilaumu. Kama umeshindwa kutafuta mwanamke mwingine wa kuoa, ukamwona Stella ndio mwanamke wa kuwa naye, mzee, utanilaumu mimi. Swear to God.
Lakini nani? Mlisho. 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 Sasa masuala ya nyota tu tunaelezana ndugu yangu. Vitu vidogo hivi Mlisho.
Hello.
Hello.
Naongea na Mrisho?
Ni mimi.
Okay. Nakutaarifu kuwa umepata kazi.
No.
Hivyo baadaye naomba ufike ofisini kwangu kwa maelekezo zaidi.
Sawa bosi. Sawa, nashukuru sana bosi.
Mungu akubariki sana bosi.
Sawa. Shukrani.
Asante. Asante sana isi. Bosi, Mungu akuzidishie, uwe na siku njema. Nashukuru sana, nitafika. Sawa sawa. Umefuata nini hapa?
Tulia basi ba mpenzi, haraka za nini?
Sikiliza. Mimi nahitaji kukaa mwenyewe hapa.
Pembo bwana. Mimi mwenzako nimekusikia kila kitu ulichokuwa ukiongea kwenye simu yako. Sasa hapo ndo utakuwa ushaamini mimi si kitu, ni mtu wa aina gani na nina nyota ya aina gani. Sio yule mzandiki wako uliyemweka humu ndani. Unamfuga bure, anakula bure, haingizi chochote na faida yoyote. Umeona mimi si kitu. Siku chache tu mwenyewe vitu vimejibu. Sasa mimi nimekuja kukupa raha maishani na maisha mazuri pia. Sio, unanielewa ba mpenzi? Mkeo alikuwa na nyota ya mvua. Kwa hiyo hata ukipambana, ukihangaika, yeye akinyesha anazima. Lakini mimi si kitu na nyota ya upepo. Wewe ukiwaka, mimi nakupepea, unazidi kuwaka. Upo Mlisho? Yaani wewe utajiri ndo huu hapa unaingia. Utapendeza, utang'aa. Mwenyewe una kifua kizuri, alikuwa tu anakifuja fuja. Tulia nikupende. Tulia utumie pesa.
Karibu sana.
Asante sana bosi.
Kama nilivyokuambia hapo awali, umepata kazi.
Asante sana bosi. Mungu akubariki sana. Nashukuru.
Sasa hapa kwangu huwa sipendi masiara na kazi. Napenda mtu ajitume, ajitoe na awe mwaminifu. Sipendi kucheleweshewa kazi zangu wala utovu wa nidhamu kwenye kazi.
Ah, bosi, hilo usijali. Mimi nitafanya kazi kwa bidii kabisa. Mimi nilikuwa natafuta kazi. Bosi, sio rahisi kupata kazi. Kwa hiyo siko tayari kuchezea kazi. Mimi mtu wa kazi bosi wangu.
Kama nilivyokuambia hapo awali, umepata kazi.
Bosi, mimi sitakuangusha kabisa. Nitafanya kazi kwa ufanisi mkubwa.